Mtazamaji wa Mandai Online TV, karibu sana katika Jicho la Habari leo. Jina langu naitwa Billy Daima, ni kujuze mambo ambayo yamejiri katika sura ya dunia leo katika vyombo vya habari mbalimbali, na miongoni mwa taarifa ambazo zimekuwa kubwa kutoka hapa barani Afrika ni rais wa Equatorial Guinea ambaye anashikilia rekodi ya rais ambaye ametawala kwa muda mrefu zaidi, yupo kwenye kinyang'anyiro na tayari taifa lake limempigia kura kwa mara nyingine tena. Rais Teodoro Obiang Nguema Mbasogo, afisa mstaafu wa jeshi anayepigiwa kura tena, huku akiwa amehudumu kama rais wa pili wa Equatorial Guinea kwa miaka 43 baada ya kumpindua na kumhukumu kifo mjomba wake Macías Nguema. Raia 425,000 wanapiga kura katika taifa hilo lenye watu 1,512,450. Obiang anachuana na Buenaventura Monsuy na Estono Ondo Andrés. Pia kutakuwa na uchaguzi wa wabunge na serikali za mitaa. Novemba 2021 alisaini mabadiliko ya katiba ikiwemo kuondoa ukomo wa muhula wa uraisi, kuondoa ukomo wa umri wa mgombea urais, kuunda nafasi na kumteua mtoto wake kuwa makamu wa rais na kumpa chaguo la kuwa rais wa nchi hiyo ikiwa yeye atafariki au kustaafu. Ni rais wa Equatorial Guinea. Vyombo vya habari vimeripoti hapo jana kuwa na yeye ni miongoni mwa wagombea katika kinyang'anyiro cha kiti cha urais. Utakumbuka rais huyu wa Equatorial Guinea anashikilia ile orodha ya marais ambao wamedumu kwa muda mrefu katika mataifa yao wakiwa madarakani. Ameongoza taifa hilo kwa miaka 42, lakini tena anahitaji kiti hiko. Hii ni Mandai Online TV na mimi ni Billy Daima.